Hamna taratibu ya kucommunicate na umma kwamba hapa unaona hichi bwana, mimi utaniambia hivyo nitaelewa, lakini mtu wa kawaida akija hapa anasema, akasema tu akachukua picha pale akatoa huko mitaani, ndo anasema kwamba pikipiki zimerundikana wapi? Polisi. Kwa hiyo watu wanakamatwa sana, lakini hajui kwamba pikipiki zile zimekamatwa kwa kosa la nini? Mauaji. Pikipiki zile zimekamatwa kwa kosa la bangi. Lakini impression yake yeye, ndio maana siku ile nilikuja hapa nikawapeni ushauri, kwa sababu mimi najua, umenielewa bana. Sasa nyinyi hamkutekeleza ushauri wangu, labda kwa kuwa umeitwa ushauri, lakini mimi ningefikiri DC, kaa na watu wa kilimo. Hili jengo hapa kama halina chochote, wanaweza wakawa wanahifadhi zile properties ambazo zitachukua hapa muda mrefu. Zimeezekwa vizuri, jengo zuri, ukifunga humo, ukiweka vitu vyako, hakuna mtu yote ambaye anaweza. Zile ambazo zinaingia na kutoka ndio mnaweza mkaziweka pale. Kwa hiyo hautaona kuna aina ya mrundikano wowote, kwa sababu hii ni serikali moja. Watu wa kilimo inawezekana hawatumii, tunaweza tukalitumia kwa muda kufanya hizo process, itatusaidia. Lakini msingi mkubwa, kamanda, kaimu kamanda wa polisi, hatutaki kwenye vituo vya polisi kuwe na mapikipiki yaliyorundikana bila kosa la msingi. Kama iko mahakamani, sisi hatuwezi kuingilia mahakama. Kama ni inasubiri kuwa exposed, hatuwezi kuingilia. Lakini yale makosa ya hapa na pale ambayo mtu anakamatwa na nini, wapigwe faini zao, wafanye nini, waondoke. Kwa hiyo hili narudia kwa mara ya pili leo. Nitakaporudia kwa mara ya tatu nitakuwa mkali kidogo. Leo narudia kwa mara ya pili kuwapeni ushauri.
Mheshimiwa,
Sasa ushauri ninawapa, lakini ushauri huu ni kama maelekezo ndani yake.
maelekezo.
Ni sahihi.
Umenielewa bana? Kwa hiyo msije mkaupuuza tena.
Sahihi.
Mkiupuuza mara nyingine hapa mimi nitasema nyinyi hamnisaidii, kwa sababu hamnisikilizi.
Sawa. Mimi
Mheshimiwa, kikao chako
Msiponisikiliza mimi, nyinyi mnamsikiliza nani?
sisi tumechukua kama maelekezo jumla ya 34 zikiwa na makosa tofauti tofauti. Kuna hizi pikipiki ambazo ziko huku, ziko jumla ya 16.
Sawa.
Hizi zinatokana na operation ambayo ilifanyika na wale wenzetu wa Tume ya Madawa.
tume ya
Lakini tukianzia upande wa huku mwanzoni,
Tume ya madawa, malizia kabisa, yani
Tume ya Madawa kwenye operation ya
kwenye operation ya bangi kule
kwenye operation ya ile bangi iliyofanyika kule Tarime
bangi
Serengeti.
Mkerege,
Mkerege kule. Kwamba zilikuwa ziko kwenye nini? Yani eleza vizuri ili tuelewe.
Hizi zimekamatwa kwa kosa la kusafirisha bangi.
Okay. Ziko ngapi?
Ziko jumla ya 16.
Kwa hiyo kesi yao iko wapi?
Kesi yao status bado hatujapewa mrejesho kwa sababu wao wamefungua, lakini wametuambia kwamba watatupa mrejesho wa pikipiki zote zilizokamatwa.
Haya.
Ndio.
Kwa hiyo kesi yao ipo mahakamani,
Iko mahakamani.
si ndio? Sawa.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.